Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Mwali. Habari kubwa ya siku ya leo, Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko ametoa muda wa miezi 3 kwa Tume ya Madini kuanza kufanya uchambuzi wa kina na kubaini waliohodhi maeneo makubwa ya uchimbaji wa makaa ya mawe bila ya kuyaendeleza wafutiwe vibali.
Kwamba mahitaji ya makaa ya mawe yameongezeka kwa kasi kubwa, lakini mfahamu kuwa kipindi si kirefu dunia inahama kwenye matumizi ya teknolojia ya makaa ya mawe kwa sababu yanazalisha hewa ya ukaa. Dunia inaelekea kwenye teknolojia ya kijani, yani green technology. Hivyo napenda kuwahimiza wakati huu ambapo dunia bado inahitaji makaa ya mawe kwa wingi, tuyachimbe kwa faida ya nchi yetu na kwa faida yetu wenyewe. Na kwa sababu mahitaji ni makubwa, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza kwamba yako maeneo yaliyokaliwa na watu bila kuendelezwa, tena mengine hayana hata taarifa yoyote kwenye Tume ya Madini wala GST juu ya uwepo wa wamiliki wa leseni hiyo. Naomba nichukue jukwaa hili kuielekeza Tume ya Madini kuanzia leo, ndani ya kipindi cha miezi mitatu, ndani ya kipindi cha miezi mitatu, maeneo yote ambayo hayajaendelezwa yafanyiwe uchambuzi wa kina, yafutwe na wapewe watu ambao wako tayari kuendeleza. Na naomba nieleze kwamba ule utaratibu wa Tume ya Madini kufuta na kutoa, natamani muwashirikishe na serikali za mitaa, kwa sababu wao wanatembelewa na watu wengi wakati wa kuyagawa upya. Hii itatusaidia kuwapata watu ambao watatuongezea uzalishaji, lakini muhimu zaidi tutengeneze ajira kwa ajili ya Watanzania. Naomba baada ya miezi mitatu Tume ya Madini mniletee taarifa ya leseni ngapi zilikuwa dormant, mmechukua hatua gani. Msipochukua nyie, mimi nitachukua hatua. Nazungumza, nimewaangalia, msipochukua nyie, mimi nitachukua hatua. Mkutano huu mkubwa, hatuwezi kuja hapa tukasafiri umbali mrefu tukaja kuja kupiga picha. Lazima uwe mkutano wa kazi, lazima uwe mkutano wa matokeo. Tutakapokutana tena baada ya kipindi fulani, basi tuwe na vitu ambavyo mkutano huu ulisema na tumefanya, tumechukua hatua na haya ndio yaliyotokea.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa bilioni 3 kufanikisha ujenzi wa shule mpya ya wasichana inayojengwa kwenye kata ya Kwembe, wilaya ya Ubungo. Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Deo Ndejembi amesema muda wa mradi wa kunusuru kaya masikini TASAF umeongezwa hadi mwaka 2025. Na huko nchini Indonesia, Rais wa Marekani Joe Biden na Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping waahidiana kushirikiana katika kutatua changamoto mbalimbali zinazoyakumba mataifa mbalimbali duniani. Na katika habari za michezo na burudani, klabu ya Simba imesema haihusiki na tuhuma za kocha wa makipa Mharami Said Mohamed aliyekamatwa na wenzake 9 akiwa na kilo 34.89 za dawa za kulevya aina ya heroin. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.